Shukuru, lakini kuna swali moja. Je, wewe la Rais Ruto, ni lazima ungengoja mpaka kina mama na watoto wateswe kule kanisani, wapigwe na tear gas ndio utume askari? We want to tell William Ruto the security is not a favor that he dispenses in bits and pieces to those who pleases him or those who please him. Tunataka kumwambia usalama ni haki yetu na tunataka usalama uendelee. Na tunataka tumkumbushe pia kwamba hatujaona askari waliohusika wakitiwa baroni. Kwa hivyo hii kututumia askari hapa kutulinda, mimi naona ni kama vile imeandikwa katika Biblia kwamba Mafarisayo walikuwa wanaosha kikombe kwa nje, ila ndani bado kuna uchafu. Kwa hivyo tutakumbuka na tutaamini kwamba William Ruto anataka kutupatia usalama tukiona wale askari ambao walitajwa kwa majina na nambari zao za simu kutolewa wakiwa wametiwa mbaroni. Hapo ndipo William Ruto utakuwa umeosha kikombe hata na ndani, wacha kuosha kikombe kwa nje. Biblia inasema kwamba Mafarisayo walikuwa wanarembesha makaburi kule juu, ila ndani ni uozo wa mwili uliojaa kule. Sisi tunataka wale waliohusika kule Nyeri watiwe mbaroni ili tujue kwamba Rais Ruto anataka kutupatia usalama. Na mwisho kabisa, ili niweze kumuita my party leader, nimwambie kwamba kama kuna deni ambayo Rigathi Gachagua, kama Ruto kuna deni analodai kutoka kwa Rigathi Gachagua, atuambie sisi wananchi tutachanga tumlipe deni yake, achane na Riggy G.